Siwezi, siwezi, bora nife tu, bora nife. Nimechoka kukaa duniani, nimechoka, nimechoka. Yaani bora hata mama angekuwepo, angalau angeweza kunisaidia matatizo yangu. Yaani baba ndo ana kazi ya kuni, yaani babangu mwenyewe namtegemea nakaa naye. Hapana, hapana, bora nijiue.
Pumbavu kabisa, guluguja we! Yaani wewe unataka kujiua kisa utamu? Na kuuliza, unataka kujiua kisa utamu? Sasa jiue, jiue, jiue nikakutike kule. Pumbavu kabisa! Yaani mimi nakupangia mikakati, wewe unaniona mimi fala. Mimi sio fala, nakupangia utaratibu uliokuwa uliothibitika.
Baba, unachonifanyia sio kizuri babangu. Yaani bora nijiue nimfuate mama alipo kuliko kukaa na wewe.
Kwa hiyo wewe unanipangia mimi mikakati, sina kuuliza, wewe unanipangia mimi mikakati. Mimi nimesema wewe utaolewa na yule Nguvu, hakuna mpumbavu mwingine atake kuoa wewe.
Nimechoka baba, nimechoka. Kwani unanifanyia hivyo lakini?
Usinipandisha kisukari, usinipandisha kisukari nasema. Pumbavu kabisa wewe, ibilisi mtolo.
Ukweli umenitunza na umenilea wewe, ila kwa swala la mapenzi huwezi nipangia. Mengi nimejifunza kupitia wewe, ila kwa hili la sasa mjomba huwezi nipangia. Eti ni mwe tausingalindu.
Nimekuweza, nimekuja kukuona na kuja kuangalia hayo mazingira ya Kijacho. Wewe ni baba Kijacho, nataka kushindana na Wakolongwa wezi. Sasa nimekuletea vindimu na viudongo, kwa sababu mimba huwa inapenda sana vitu hivi. Sasa utatumia mdogo mdogo, yaani utadambulila kidogo kidogo, sawa? Shika basi, utatumia mdogo mdogo, sawa? Una dada mzuri namna hii, dada mzuri sana. Ongera, ongera.
Kaka, ina maana bado una homa? Mbona upo hivyo?
Nimeenda kupima kwa daktari, naambiwa nina mimba. Unacheka nini sasa?
Amna kaka, sio kama nakucheka, ila unanichanganya. Inawezekanaje mwanaume akabeba ujauzito?
Atoka.
Eh. Haya sawa, ugua pole kakaangu. Ukinihitaji utaniita, nipo ndani.
Huyu mzee Nguvu huyu ananipa sifa mtaani, inabidi nidili naye, hawezi kuniaibisha mimi.
Oh, wifi.
Wewe koma, mimi ni mke mwenzio, sio wifi yako. Hivi uone aibu kunifanyia mimi unafiki? Unajua kabisa unatembea na kaka yako. Uchafu gani uliokisiri wewe dada wewe? Mtu akikuangalia hivi atasema mstaarabu sana, kumbe mchafu tu wa nafsi na roho. Sasa naomba unikome, iwe mwanzo na mwisho kuniita wifi yako, niite mke mwenzio.
Nisikilize wewe, naomba uwe na heshima, naomba uwe na heshima. Alafu mimi siwezi kutembea na kaka yangu, naomba uniheshimu, sawa?
Yaani nichukue heshima yangu mimi nikupe wewe mchafuzi? Sikiliza, siwezi nikakuheshimu hata mara moja. Na kitu kingine, iwe mwanzo na mwisho kukuona upo na nguvu. Nikikuona tena wewe mpuuzi, nikikuona tena nitakuja nikuvunja hayo masikio yako.
Huyu bwegenazi kweli huyu, ana macho matatu lakini haoni.
Wewe tena?
Ni mimi. Nisikilize bwana mdogo, sawa? Leo ni mara ya mwanzo na mwisho kuja kuzungumza na wewe. Kesho unatakiwa ujiandae, itakuwa ndio harusi yako wewe na Tausi. Sijui kama unanielewa. Swala ndo hilo, kanzu ndo hii nimenunua kwa pesa yangu kwa ajili ya kugharamikia wewe uoe kesho. Kesho ujiandae kwa swala hilo, sina mengine.
Mjomba, hebu jaribu kunielewa. Sawa? Mimi nishakwambia hivyo vitu mimi siwezi kuvifanya. Kuwa mwelewa katika hilo. Mimi nakuheshimu sana, unajua wewe. Yule ni dada yangu. Nitarudia na nitarudia tena na kurudia. Wewe ni mjomba wangu. Kwa nini unataka kuchukua mila za kizamani uzilete kwa sasa hivi? Eh? Hivi wewe umesikia wapi mtu anachaguliwa mtu wa kuoa kwa karne hii? Naomba mimi nikuheshimu na wewe jaribu basi kuniheshimu. Pamoja wewe ni mkubwa. Tuheshimiane mjomba.
Nisikilize, usiwe mbishi mjomba. Kila kitu nimeandaa, mpaka wale watu wa vigelegele. Kila kitu. Ubwabwa upo, kila kitu kipo. Shida nini?
Mimi naona unanipotezea muda mjomba wangu. Nina kazi nyingi sana za kufanya. Na hilo swala la harusi unalolifikiria, labda utaoa wewe, sio mimi. Tafadhali, nakuheshimu sana.
Unanifungia mlango. Yaani naongea na wewe unanidharau, unanifungia mlango. Nyinyi watoto wa siku hizi mbona kama mna maibilisi kichwani? Sasa nasema hivi, najua unanisikia. Hiyo ni message sendi. Na kusendia huko huko, unisikilize vizuri. Mimi naondoka na usije ukanilaumu kwa chochote, kwa lolote. Kanzu naiweka hapa, utaenda kuswalia hata msikitini. Chizi we.
Tunza na umenilea wewe, ila kwa swala la mapenzi wezi nipangia. Mengi nimejifunza kupitia wewe, ila kwa hili la sasa mjomba wezi nipangia.
Una mimba?
Eti ni mwe ndugu yangu, mjomba unaleta nuksi kwenye maisha yangu. Eti ni mwe ndugu yangu,
Hebu sikiliza kwanza ndugu yangu. Ukimaliza kucheka niambie.
Ndugu yangu, sio kwamba nakucheka, ila mwanaume unakuwaje na mimba? Maajabu.
Eh bwana, nisikilize. Mimi nimekuita huku lengo langu ni shauri. Na wewe pia unaanza kunicheka. Huo sio urafiki ndugu yangu.
Smash! Wewe Smash wewe. Garuka nakubwire. We! Ingo! Imana imufashe. Umugabagaba kumaninda. Ni mugenzi wanje ila mpaenzeka. Sio kwamba ndashimye ila irasekesha. Umugabagaba kumaninda. Mama, Imana yanje, Imana yanje, mufashe, mufashe Smash. Mufashe Smash. Dunia kweli imeisha kwa kweli. Mwanaume kuwa na mimba. Mzee Nguvu kweli kiboko. Ila hagombe na mufashe huyu ni mugenzi wanje. Imana mufashe uyu jamaa. Mugabagabo kubaninda. Dunia kweli imeisha. Ingeda mufashe. Mpige simu Kigoma bamfashe. Uyu ni mugenzi wanje. Ah, Smash.
Mwache mpenzi achague mwenyewe. Mapenzi msingi wake hisia si ya kuchaguliwa.
Wewe.
Oh, wifi.
Nani wifi yako? Yaani inavyoonekana huo mguu ni moja kwa moja kwa unaenda kwetu, si ndio? Hivyo mwanamke upoje? Eh? Hauna aibu? Licha ya matatizo yote aliyomsababishia kakaangu, lakini bado unakuwa na uwezo wa kuja nyumbani kwetu.
Wifi, mbona sikuelewi unachosema wewe? Eh?
Usitokele hapo wewe ni nini? Eh? Usitokele wewe ni nini? Hivi hujui wewe ndio chanzo cha matatizo ampata kakaangu? Hujui? Kakaangu kabeba ujauzito. Tangu lini mwanaume kaanza kubeba ujauzito? Eh? Wewe ndio sababu umemsababishia kakaangu matatizo makubwa sana. Hatukutaki. Eh? Wewe upoje?
Sasa nisikilize wewe. Kuniita kwako nilijua una heshima. Kumbe wewe yani hivyo ndo kuniambia maneno hayo? Eh? Alafu nisikilize. Mimi sina mahusiano na wewe na mahusiano na kaka yako. Kwa hiyo usinipangie kwa chochote kile. Nadhani tushaelewana.
Haya mahusiano unayosemea ndio chanzo cha matatizo yanapata kakaangu. Usije kwetu na ninakushauri hiyo miguu yako irudishe kwenu. Kwani si uolewe na ndugu yako? Shida nini? Unamng'ang'ania kakaangu, olewa na kakaako, achana na kakaangu. We vipi?
Kwani shida nini hapa?
Kaka, shida ni huyu mwanamke wako. Licha ya matatizo yote aliyokusababishia, lakini bado anakuwa na uwezo wa kuja nyumbani kwetu.
Smash, naomba ongee na mdogo wako. Hajui hata huyu mguu niliokuwa nakuja kwenu, nilikuwa nakuja kuongea nini. Afu anakuja kunitolea maneno machafu hapa barabarani.
Okay. Wewe nenda nyumbani.
Sawa, mimi naenda. Ila kaka, usije ukathubutu kuniambia tena matatizo yanayohusiana na huyu mwanamke wako. Najaribu kukusaidia, unaona mimi mpumbavu. Sawa.
Yani huyu mtoto we unajua unatoka unafungaje mlango na makufuli? Sasa mimi nikakae wapi?
Yaani ingekuwa inawezekana huyu mtoto ningembadilisha na kisikizo cha koti. Yaani ananikera sana. Huwezi ukafunga mlango. Ningemfaulisha hata na gunia la karanga. Pumbavu kabisa huyu. Kwa hiyo mimi mwenye nyumba nikae hapa mpaka atoporudi yeye. We Tausi! Tausi! Au yuko chooni?
Tausi, mdogo wangu ana haki ya kutoa maneno kama yale. Anaumia kwa hii hali niliyokuwa nayo. Sawa? Na pia mimi vile vile mimi mwenyewe pia nimechoka, unajua Tausi.
Kwa Smash, wewe mwenyewe umefurahia mdogo wako alivyoniaibisha mle. Eh? Yaani mdogo wako leo kanikera sana. Hajui hata nilikuwa nakuja kufanya nini kwenu.
Basi sawa. Mimi naomba umsamehe kwa ajili yangu.
Sawa. Alafu kilichokuwa kinanifanya nije kwenu nikuja kukuambia nataka nihamie kwenu, kwa sababu pale baba simuelewi kabisa.
Mimi sina shida ya kuishi na wewe, lakini tatizo ni baba yako. Unafikiri baba yako atakubaliana kweli na hili? Naamini kabisa hatokubaliana na hili. Lakini sawa, kitu ambacho nilikuwa nakuomba mimi kutoka kwako, sawa, ongea na baba yako anisaidie hili tatizo, na mimi naamini moja kwa moja aliyefanya hili tatizo ni baba yako wewe.
Sawa. Sasa nisikilize nikwambie. Naomba tutoke hapa wewe na mimi tuende kwa kaka. Tukifika kule umweleze kila kitu, alafu yeye ndo atajua anatusaidia vipi.
Hapana bwana, unahisi kaka yako atatusaidia kweli? Jambo zuri ni mimi na wewe tutoke hapa twende kwa baba yako, sawa? Uzungumze naye. Mimi na imani wewe ni mtoto wa kike, ukiongea atakuelewa, akikuelewa atanisaidia mimi.
Smash, naomba unielewe. Tukimfuata baba anaweza kuongea maneno machafu, na ndio maana nimekuambia tuende kwa kaka.
Lakini haya yote nasababisha baba yako. Kwani mimi baba yako nimemkosea nini jamani? Yaani mimi hapa nishakuwa na sifa mbaya sasa hapa mtaani. Kosa langu mimi nini kwa baba yako?
Hivyo unataka nikusaidie ama hutaki?
Ukweli umenitunza na umenilea wewe, ila kwa swala la mapenzi wezi nipangia. Mengi nimejifunza kupitia wewe, ila kwa hili la sasa mjomba wezi nipangia. Eti ni mue Tausi ngali ndugu yangu, mjomba unaleta nuksi kwenye maisha yangu. Eti ni mue Tausi ngali ndugu yangu mimi, mjomba unaleta nuksi kwenye maisha. Mapenzi msingi wa kihisia, si ya kuchaguliwa. Nishasema siwezi, mimi na mpenzi wangu nilojichagulia.